Badada ya mingi masiku bashanza penda olewa na garçon mwenye alishakuwa na kazi, garçon mwenye na gari, garçon mwenye ashakuwa hata na parcelle kwa jenga kanyumba, garçon mwenye kwabo wanakuwa na franga. C'est bon. Bamingi wanasemaka hawezi penda ende olewa kwa tateseka, mais nini nakugarantir que juu namkutane kuna franga au juu namkutane kuna kazi, ile kazi itaendelea? Na hapa bagarçon bengine wote munaacha habana kazi. Garçon namkatala juu hayakuwa na kitu maisha. Munasema aseme hayakuwa tayari kuoa. Unazana ataoa nani? Tulizane tu kwanza les questions. Si banakia oa kumwisho, si na vie yabo inakia changer et beaucoup d'entre nous banakia regretter nyuma. Pourquoi inafika vile? Au yasikiaka banasema usiache mtu mwenye na vision juu utwale mtu mwenye na television. Juu kesho sa mtekala mko naangalia ile television yenyu, mutaangalia na munaona mwa ile television yenyu ule mtu wa vision, munamuona mule ndani. Ushasikia kitu sa ile? Kama una comprendre ile nasema ikuinterpeller. Mwikale sana nibambie, baibie kusiri kubeba na kwa bayo parce que je sais peut-être ko benye balishapata hii secret na bashe yuo. Mwanamke mweko na akili anaangaliaka njo garçon mweko na potentialité. Garçon mwenye unaangalia unaona iko na futur. Usiangalie présent. Nishabambia msiko nakuwa sawa sa kuku, kuku inaangaliaka tu yuko kumudomo yake ndio nakulia pale. Kwa naangalia mbele. Angalia u garçon nikimwangalia na gisa na kwake iko na jidébattre ni sai tu njo maisha yaitika. Mais u garçon ni garçon mwenye kesho vitu vitakuwa bien. Beaucoup de nos papas, beaucoup de nos entrepreneurs hapa mwa hii ville, mwa ma ville yote, uulize ma histoire yabo, abakuzaliwa vile. Abakuzaliwa ma ville ya ba riche. Babibi aba bakuwa naangalia sema mpaka niolewe na non, mais alitravailler et puis bibi yake alikuwa pale kuna msoutenir. Ndio maana j'encourage banaume ba bosseur. Achana njo na ule mwanaume mnaona iko paresseux, hana kitu, ndio iko maskini, hana kazi, hana ile nini, mais unakutana iko paresseux, hakuna kwa takubeba. Achana na ule. Je conseille sana kwa wanamke, achana na ule mwanaume. Mais mwanaume mnaona c'est un courageux. Mwanaume mweko anajidébattre mu maisha, iko na tafuta. Sio unamwacha ase juu ya kuwa na gari, juu ya kuwa na nyumba, hana kazi. Unafuata mwanaume iko nayo. Hii maisha hii inageuka hivi mpaka unashangala. Tukuwe na akili badada. Na kushiba naume, tukuwe ba courageux, tukuwe ba travailleur. Usianze tu jicontenter ke ase non, siapata kitu fulani manake na mie nishashindwa maisha au siakuwa unaangalia ba entourage yako watu ya âge yako unazana ke hauyapata. Non. Kuwa courageux. Hii maisha ya leo kyote tunakuwa tuko nafasi sai ni juu ya kesho. Alors kama kesho yako hauiprépare kulwako njo ile. Alors tunarudia ku réponse simple kwa dada. Usijicontente tu kuolewa na mwanaume moko unaona présent. Mimi na ba mingi baliolewa na banaume ba bien, bana jiplaindre kesho kule banaanza lia mabunyumba, kesho kazi inaenda isha, kesho sijui nini. Kumbe alipataka toke kazi ka occasion tu ka ONG. Saka contrat kanaisha, hakuhata débrouillard, hayu hata kitu kingine anaweza fanya maisha, mnaanza kufa crise. Ameona wale wenye walikuwa bien mu maisha, balikuwa na malari, balikuwa bien nini, mais saka contrat ka ONG kanaisha, kao. Mnaanza shindwa, walikuwa na franga yote hivi, ile franga ishinda wapi? Ndio wanaanza basingizia mabulozi manini. Mnako ba villageois ba bakwake na akili ya kuya kama tu peux réussir ta vie bila kugusa dawa. Watu wengine ukishawina tu wanaanza sema huyu na iko sasa njia yake ishakuwa mbaya. Unafaa tu de dimanche ndo kanisa, tushawaambia huyu ashaanza kugusa madawa, njia yake iko bien. Utapatia wale watu sasa njia ya kwanza ongea ongea. Ndio maana wanaume faut tukue ba courageux. Usijicontente tu na sai, mais angalia effort ngapi uko unatia mu vie juu Mungu akubariki na kesho yako itakuwa bien. Na shiba dada tuende naangalia kesho, tusiende naangalia tu saa, usijicontente juu tu ya sai. Sinon itakuharibishia maisha na calculs zako za vie. Ndio maana bitu saa hivi usikose kuparticiper Goma le 10 avril, nakuwa Goma face à face na bafana yangu wote na watu wanapenda nisikiliza. Frais de participation ni $10 kwa hii numéro. Na unakamata capture d'écran, unatuma tena kwa WhatsApp kwa hii numéro yangu ya WhatsApp, na wanakutumia billet yako. Bukavu le 17 avril. Utakosa kweli? Sio unaona bingapi utakosa. Donc avec $10 ya frais de participation, uko na opportunité ya kuchanger mentalité. Juu thème ya conférence yetu ni changement de mentalité. Donc on a brevet de participation yako, unarudia, unaikala, unasema oui, batu wanaangalia msociété na entourage ke huyu mtu asha changer. Ni contacte kwa WhatsApp yangu, Réserve place yako Goma le 10 avril, tukutanane Bukavu le 17 avril. Tukutanane tena à la prochaine. Mi ni Naasson, mi nabapenda sana comme d'habitude na mnajua. Na hii ni Adisi za Naasson. Peace.